Tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muuma. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muuma. Lia mama, huruma mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji popote pale ulipo, natumai umemakinika vilivyo. Ingia sasa hewani, tuma zako salamu kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini kabla tufungue rasmi laini zetu za simu, ningependa niwakaribishe rasmi wavuvi.
Naam.
Wavuvi wa tsunami, bahari ya tsunami.
Bahari ya tsunami.
Muazime lakini wanangu.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kuli hali.
Alhamdulillah.
Wanasema leo hii ni siku tukufu, siku ambayo kwamba tukipata mvua kama hivi tunafurahi, bahari inajaa, lakini tunamtusi nyangumi na tunaivuka bahari kwa sababu ni wavuvi wa samaki kwenye bahari ya tsunami. Sasa tumezoea zile dhoruba. Zile dhoruba tumezizoea kwa hali yote ile. Kila kuli hali hatuna kusema isipokuwa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tukumbuke kwamba binadamu anapanga lakini shetani anapangua.
Naam.
Lakini yote 9 10 bado binadamu anapanga lakini Mungu anapangua.
Bila shaka shehe wetu tarajiwa, shehe ambayo tunakutarajia.
Naam.
Mungu akujalie akuwezeshe.
Amin, amin. Alhamdulillah, tunashukuru kuweza kupatikana katika Jumanne kama hii, siku ambayo kwamba tunaendelea na vizuri na wiki tangu jana Jumatatu, tukielekea katika wiki, tukimalizia mwezi, tukimalizia mwaka, ikiwa tuko katika mwezi mwingine, mwezi wa Mei, pia tuko katika mwezi mwingine, katika mwezi mtukufu baada ya Shawwal, na ni katika tu mambo ambayo kadha wa kadha ambayo kwamba tunaweza kuangazia, tunaweza kujadiliana, lakini mwisho wa siku ni watu wajiweze kujihifadhi na hii baridi. Pengine kuna magonjwa mengi kadha wa kadha yanaweza kutokea ndani yake.
Wanaita weather Napoli. Weather Napoli, weather Russia.
Weather Napoli,
Weather Russia. Wanavyoitaga kwa lugha ya mitaani.
Yaani weather ya ukaibuni si ndo shehe?
Ndio hiyo ndugu yangu.
unajua si wengine hatujapata uzoefu wa lugha kama hizi.
Au ni msomi?
Oh, ni msomi huyo. Oh,
Aelewe mambo
Naam.
pole.
kama hayo.
Huyu akakapiti huyo. Pole ndugu yangu, pole, pole. Hizi ni lugha za mtaani. Ni lugha hususan za mtaani.
Okay. Unajua sisi wengine tumefanya uzamili, uzamifu, tumefanya astashahada, tumezamia, tunataka kuwa wana filosofia.
Mmezamia.
Kwa hivyo lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba tunajikita navyo.
Kuna baadhi ya lugha mkizisikia mnapata kidogo tashwishi.
Naam, twashtuliwa kidogo.
Na hii ni weather Napoli, ni weather pia nzuri kwa baadhi ya watu ambao kwamba alhamdulillah wapo katika zile nini tunajua sisi.
Naam, Samir, mwache huyo ana yake. Ulikuwa tueleza.
Naam. Namuona yajaribu sana kuniingilia ingilia, ananikatakata sana.
Sawa, sana sana.
Sijui shida yake ni nini.
Itabidi tumtafutie mke huyo.
Inshallah.
Inshallah panapo majaliwa.
Amin.
Lakini mwisho wa siku anakuambia ukipata kazi fanya kazi. Usione kazi kufanya kazi, ukiona kazi kwa kufanya kazi, acha kazi uone kazi kwa kupata kazi. Umenipata hilo ndugu yangu Khamis Abdallah?
Nakuelewa ndugu yangu.
Cha msingi kuna watu, baadhi ya watu wakipata kazi wanaona kwamba wamefika mwisho, lakini bado wanalalamika. Hata yule ambaye kwamba pale ambapo kwamba kwenye benki pesa ziko pale zimelala, mamilioni na mabilioni ya pesa, lakini bado wanalalamika kwamba hana kazi. Je, itakuwaje? Kuna watu wanafanya kazi usiku kutwa, lakini bado anakwambia yeye ana shida ya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo ukipata nafasi ya kazi,
Ni kwamba hajaridhika na pale mahali ambapo kwamba yupo Madina, ama shida na tatizo inakuwa ni wapi? Ni kwamba hajaridhika na mahali yupo, ama contentment imekuwa ya, unajua sijaelewa, ni mtu ana kazi lakini bado analalamika hana kazi.
naam, kwa sababu pengine yani,
Nafikiri mtu nafikiri kosa kuridhika
Kukosa kuridhika.
naam,
kwa 100% tena.
na utapata kwa wengine
Hatosheki na kile kidogo anachopata.
Maana mtu anafanya kazi benki.
Alafu analalamika.
Nafikiri accountant kwa lugha nyingine anaitwaje kwa lugha ya Kiswahili? Kwa lugha sanifu Samiri. Accountant kwa lugha ya Kiswahili ile sanifu. Kuna jina anaitwa huyo mtu ambaye kama anafanya kazi benki, kwa sababu wewe uko pale unahesabu zile hela. Hii nafikiri ni privilege kubwa sana.
Kweli.
Kuna baadhi ya watu hata hizi pesa kuna mtu alikwambia hajaishika hata 10,000 hivi. Na ni mtu mzima mpaka umri wa miaka 60. Kwa 10,000 hivi ni yake hii 10 ni hajawahi shika mpaka leo.
10,000
Watu wanafanya kazi kijungujiko, watu wanafanya kazi kijungujiko miaka mingi sana.
10,000 wewe,
Mingi sana.
Inaitwa hand to mouth.
Mingi sana.
na kuna
Anapata shilingi 100.
Hakuna uwekezaji, hakuna nini. Yaani labda kama 10,000 labda alipo, ikiwa alipo leo 100, kesho alipo 50 hivyo. Sio mnielewa?
Lakini kwa watu kama hao kweli wako, na yani nawaomba wasikate tamaa, wasijihisi vibaya, washukuru Mwenyezi Mungu wamejaliwa neema ya kupata hicho kidogo ambacho
naam, naam,
Naam.
kili Waletea chakula mezani.
Kweli.
Wajua sote tumejaliwa neema mbalimbali. Hizo neema ambazo umejaliwa, shukuru, usiangalie aliye juu jamani, mtazame aliye chini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wale ambao hadi leo hawajashika pesa kama hizo, usijihisi vibaya.
Mm. Naam, kuna baadhi ya watu wanahisi hivyo.
Pesa zina mitihani yake. Kama haujajaliwa shukuru, ujue Mungu anakuepusha na yale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu pia kuna baadhi ya watu wameshika pesa nyingi, ni mabilionea na watu mamilionea, lakini mwisho wa siku wanavyoishi na watu na kutangamana ni watu ambao kwamba pengine wana kiburi, watu ambao kwamba wanaangalia wenzao kwa jicho la kwamba wewe una nini, unaniambia, waniambia nini, mimi nina hela zangu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku yani la kujiuliza ni je, baada ya hizi starehe ambazo kwamba wanaweza kutumia mali yao kuyafanyia, mwisho wa siku wanakwenda wapi?
Mm. Mm. Naam.
Lakini utapata kuna baadhi ya watu hata hizo hela hawana, chifu wa mtaani pia hamjui jina, lakini kiburi ambacho kwamba anacho, vile anavyoishi na jirani zake ni jambo la kusikitisha sana.
Mm. Wanaitwa maskini jeuri hao.
Naam, na ndio baada katika pita pita zangu naweza kuwasihi wasikilizaji wangu wengi wengi sana ambao kwamba wengi wao wanatumia usafiri wa matwana, almaarufu hizi matatu zetu ama matri. Kuna baadhi yetu tutapanda haya magari, lakini tumepanda na watu hatuwajui kila siku.
Mm.
Umepanda mtu pengine ni abiria, kwa sababu kuna gari mahsus. Ikiwa gari pengine ni ya shule, watakaoingia ndani ni wanafunzi pamoja na walimu, ndio wanahusika na gari kama lile.
Mm.
Ni gari la msikitini, ni pengine ni waswalihina wa pale na wenye kupandishwa gari kama ile.
Mm.
Lakini hizi gari za public service wengi watu wengi sana walio na akili timamu, wasiokuwa na timu, bora tu na ile nauli waweza kuingiwa. Kwa hivyo tujikite sana katika uwe na ile conscious yako, waelewe umekaa kando ya nani.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya watu wanapenda magumzo gumzo ambayo kwamba hayana maana, yani tu kukuuliza maswali ambayo kwamba pengine yani mshapita pale pale, lakini akuuliza tumefika hiyo stadium.
Mm. Mm. Na nimefurahi Samiri leo umepiga suti moja safi, umelamba suti moja safi mashallah.
Ni kawaida ya utanashati.
Mm. Afu nipiga vitu vya kina Kabogo hivi. Vitu vya kina vitu vya watu wazito mashallah. Allah kuhifadhi ndugu yangu.
Amina.
Unajua ukiwa na ndoto lazima yani uzifuatilie kimawazo, kimavazi, kila kitu.
Uzifuatilie. Na nasema pa nini? Nafikiri jana nikiwa naye kama si jana kama sikumbuki, tulitoka tukapata na mzee fulani mswalihina msikiti wetu Al-Huda, akatuambia kwamba penye nia pana njia.
Naam.
Kweli.
Kabisa.
Kama una nia jambo fulani basi ukalifanyia kazi na ukatakiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba unalitaka ili jambo, basi Allah anakufanyia wepesi katika jambo lako.
Naam. Naam. Na akatilia tu wazo ambalo kwamba wengi huwa wako nalo, pengine katika mawaidha ambayo kwamba tumetoka kwa ustadh wetu Ustadh Hassan Kilele, aliweza kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wanapenda ile kuweka nia kwenda hija, na ni matajiri, lakini pengine kwa ile hawana ile nia mahsus pale Maka hawafiki kuiona ile hija, hawezi kuifanya.
Mm, mm. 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 Ndio. Mhm. Naam.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao kwamba ni maskini, lakini kwa ile kuweka nia yao na ikhlasi yao wanaweza kufikiwa na kwenda pale.
Mashaallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mhm.
Kwa hivyo kila kitu kina nia, hata kama ni dawa, dawa unaweza ifanya popote. Dawa si lazima uwe imamu na shekhe ndio ifanye, hata katika kazi yako.
Naam. Unafanya dawa.
Ikiwa wewe sasa hivi waongeza maji ya lita kwenye maziwa yako ambayo kwamba unauza, je, ukija kwa wewe mbunge si utatuibia sisi wengine bursaries?
Sawa, kweli.
Sasa ikiwa katika baadhi ya kazi ambazo kwamba unafanyia watu, uko ndani ya matwana, uko katika nauli kwenye kulipa, umereverse pesa kama ile, je, watu kama wewe
Mm. Na watu kama wa kureverse wafanye nini Madina? Maana kuna baadhi ya watu wana reverse pesa sana.
katika hizi matwana ni nyingi sana, kesi za watu ni nyingi.
Mm, sana.
Mimi nashukuru, nakumbuka majuzi Ramadhani yote tumekuwa tukiwaeleza hawa wasikilizaji kuhusu umuhimu wa kutumia pochi la biashara.
Mm.
Safaricom walituhimiza hawa, wakaja hapo wakatufafanulia mengi services zao. Na we kama mwanabiashara basi yani mimi nadhani ni mtihani wa kujitakia. Umepewa option ya pochi la biashara, mbona uwape abiria ama wale ambao wananunua wateja wako nafasi ya kureverse pesa ambazo wanafaa kutumia.
Mm. Mhm.
Ni mwiko
Lakini
Unajua kuna baadhi ya
wa kujidunga.
mimi nahisi kwamba hii pochi la biashara pamoja labda na tili, kuweka pesa kwenye tili, nafikiri inakuwa ni pesa iko secure
watu, naam,
Very secure.
sana kuliko ni mambo na send money. Unajua send money ndio inakuwa rahisi mtu kureverse ile pesa yako.
Kweli.
lakini bado kuna baadhi ya watu licha kuwa hata bado umeweka ile pochi la biashara, umemwekea pale alipe, lakini bado halipi.
Mm. Mm.
Yani mwisho siku unamwambia nionyeshe ile ujumbe message, lakini bado hana, na amefika
Sasa sitoke mahali ambapo
Na kuna baadhi ya watu zile message wanaziweka mahala hivi sana kule kwa kibanda chao kila siku. Akimwambia nakuonyesha hiyo.
anakuonyesha hiyo hiyo.
Kuonyesha hiyo inabidi ni ile ile. Apandisha punguzi. Ni ile 100.
basi,
Kuna baadhi ya watu hata mimi nimeshuhudia wako karibu zangu, wako.
Wako.
lakini mbona umweleze akuonyeshe ilhali wewe una simu yako mwenyewe?
Mm.
Si confirm kwanza.
Na kuna baadhi ya watu sijui wanafanya kazi hivi. Nani wanafanya biashara?
Mwisho wa siku anataka faida.
Mimi nadhani ni kukosa.
Anakwambia mimi sina simu hapa nilipo, sina simu, lakini nionyeshe message. Mtu anachukua ile advantage,
Na wengi wao wanapenda huo msemo kwamba sina simu hapa.
nionyeshe message.
Sijui mbona huwa watuambie vile.
Tumeelewana? Ndio pale biashara zingine zinafikiri zinafifia,
Zinafeli.
Naam.
nafikiri kwa sababu vitu kama hivi.
Wanangu, tuachane na hayo, ningependa kutoa shout outs na pongezi na shukrani kwa mashabiki wetu wapya.
Naam. Okay. Mhm.
Kuanzia asubuhi nimesikia mashabiki wapya wengi.
Mashaallah, mashaallah.
Mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na nawapa salamu mashabiki wetu wapya, mashabiki wote kwa jumla, haswa silent listeners ni wengi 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 kuliko.
Naam. Mhm. Okay.
Kuliko wale ambao wanakuja hewani kila siku.
Naomba leo waingie hewani angalau tuwasikie au ma silent listener.
Unajua wakati tulipokuwa shule tulikuwa tunaambiwa kuna wale silent killers katika wanafunzi, kuna wale silent killers.
Silent killers vipi yani?
Yaani wale ndio unamwona amenyamaza darasani lakini mambo anayafanya kule kwenye bweni.
Wacha nifafanue. Kati ya wewe na kati ya Hamis na Samir, nani silent killer?
Naam.
Aha.
Kabisa Abdullah.
Mimi swala turudishe kwake. Kwa mtazamo wako wewe, kwa muda umekaa na sisi, ukiangalia talent killer ni nani? Maana kila mtu anaonekana.
Wewe Samir labda ndio silent killer, lakini wewe yani haufichi kucha.
Naam. Lakini unajua
Lakini Samira amesema kwamba kuna baadhi ya wanafunzi madarasani walikuwa mnaona na watu wametulia tu.
lakini kule kwenye bweni.
Lakini hao ndio kwa wakitumika katika kuchoma mashule, hao ndio wanatumika katika kufanya mambo mbalimbali.
Naam.
Nafikiri mimi nimeshuhudia Dagoretti High School, mwanafunzi mmoja sitamtaja kwa jina, nafikiri kwa kumsecure.
Naam. Naam.
Alikuwa pana mwanafunzi mdogo sana. Kumbe the same same student ndio akitumika katika kuficha vitu vinavyoibwa. Kwa sababu yeye alikuwa mtu mpole, uwezi, yani uwezi kila time yuko darasani kusoma nini, msikitini kufanya shughuli zake, lakini ilifika mwisho wa siku kumbe kesi ikazunguka kote mpaka ilifika muda principal ambaye the same student anaficha vitu, principal haamini.
Usidhania.
Anasema haiwezekani, no. Haiwezekani bana.
Bila shaka hivyo basi nawapa salamu ma silent listeners wetu ni wengi wengi, tunawapenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Hebu jitokeze leo angalau toa salamu zako, ujumbe wako, na mashabiki wetu wapya karibuni.
Sana. Kabisa. Naam.
Hapa ni nyumbani kwa sote.
Nasema hebu jitokeze. Jionyeshe, simama mbele za watu.
Live band.
Jionyeshe jamani, mje pia tuwasikie.
Naam.
Mna yepi ambao kwa unajua tunaamini kwamba kuna wingi wanaficha mengi.
Unajua umesema ile swala la kujitokeze mbele za watu, nikadhani umegusia kiatu. Manake leo nilikuwa na msemo nikuja nao hewani.
Kuhusiana na kiatu.
Walikuwa na sisemi hicho.
Kiatu kilichompiga rais.
Unaona Madina umeanza kugusa kule siku, lakini mimi nilikuwa na mambo kadha wa kadha. Lakini nitakwambia msikilizaji kwamba baniani mbaya kiatu chake dawa.
Kiatu cha kidawa. Una maana gani ndugu yangu?
Naam. Kuna baadhi ya wasikilizaji yani baniani. Kwa hivyo viatu vyao ni
Ni dawa. Haya,
Usiende mbali, tarejea baada ya muktasari.